Kwa jina la Yesu. Adui zako wajikwae na waanguke kwa jina la Yesu. Adui zako wajikwae na waanguke kwa jina la Yesu. Adui zako wajikwae na waanguke kwa jina la Yesu. Wajikwae na waanguke. Wakishaanguka utabeba dhabihu, utapeleka nyumbani mwa Bwana, utamshukuru Bwana kwa sababu Mungu ndiyo nuru yako, Mungu ndiyo wokovu wako, Bwana ndiyo ngome yako, Bwana ndiyo uzima wako. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Nataka umtumainie Bwana, maana Mungu amekusaidia wewe. Sasa hivi ninaposema kuna watu wataingia mwaka walikuwa na miguu miwili, lakini wanapoingia mwaka wana mguu mmoja. Walikuwa na macho mawili, lakini wanaingia mwaka ana jicho moja. Wengine sasa hivi wanachomwa visu, wanachomwa visu wakiwa baa. Wengine wanapasuliwa kichwa kichwani. Kuna mtu anaingia mwaka, anauona mwaka, lakini anaingia na ngeo kwenye kichwa. Mwingine anauona mwaka, lakini anaingia hana kiuno, anaenda hivi, sema amina, na alikuwa anatembea sawa sawa kabisa. Unashangaa nini kimempata? Nini? Neema ya Bwana imeondoka kwake, lakini wewe iko neema kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Mungu kwa jina la Yesu. Unauona mwaka ukiwa na macho yako mawili, unaona mwaka ukiwa na kinywa chako, unaona mwaka ukiwa na meno yako 32, unaona mwaka ukiwa na miguu yako, unaona mwaka ukiwa na urembo wako, unaona mwaka ukiwa handsome boy, jinsi ulivyo, na kutangazia kuanzia sasa kwa jina la Yesu, neema ya Bwana iwe fungu lako, neema ya Bwana iwe nguvu zako. Pokea neema usiyostahili. Haleluya, sema amen. 2025, kaza kumtafuta Bwana, kaza kumtafuta Bwana. Sema amen. Ikiwezekana kila wiki funga kwa ajili ya mwaka wako. Amen. Funga kwa ajili ya nini? Ya mwaka wako. Bwana asifiwe. Funga kwa ajili ya mwaka wako. Kila wiki jiwekee ratiba, kaza kumtafuta Mungu kwa sababu ya kile ulichokibeba ndani mwako kiweze kuzaliwa. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Mshike mwenzako mkono, mwambie anza kufunga kila wiki, kila Ijumaa masaa 24 kama. Sema amina. Sema amen. Unafanya kazi zako Ijumaa masaa 24 kama. Sema amina. Unaondoka nazo. Unazidiwa na Farisayo. Sema amina. Farisayo anamwambia Mungu pale madhabahuni, anaenda na sifa kabisa. Anamwambia Bwana, nafunga kwa juma mara mbili kwa mara ngapi? Mara mbili kwa wiki. Mara ngapi? Lakini sio kama hili mtoza ushuru. Sema amina. Kosa lake ni kujiinua. Hilo tu ndio kosa lake. Yaani ukiwa na neno la kufunga usijiinue. Mungu atakuinua zaidi. Mungu akasema lakini yule mtoza ushuru akapiga kifua akasema, "Ee Bwana, mimi sistahili, mimi ni mwenye dhambi." Biblia inasema yule akafanikiwa kwa sababu alinyenyekea na kushuka, tena anajiinua akashushwa. 2025 uwe mnyenyekevu kwa jina la Yesu. Utakaponyenyekea Mungu atakuinua kwa jina la Yesu. Ukipata neema ya kufunga siku 7, funga na usijiinue. Ukipata neema ya kufunga siku kadhaa, funga na usijiinue. Pokea upako kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kuinuka tena. Pokea neema isiyokuwa ya kawaida. Ujazwe na baraka tena 2025. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Sema amen. Kwenye mkesha huu tarehe 1 tunakusherehekea mwaka, nimekuandalia meza ya Bwana. Sema amina. Ambao meza ya Bwana hii damu ya Yesu italeta mema kwa ajili yako. Na mwili wa Yesu aliyosulubiwa kwa ajili yako utabeba mateso yako yaliyokuchokesha 2024. 2025 usichokeshwe tena. Ule mwili uliobeba mizigo utabeba mizigo yako 2025. Alafu utakayoyanena kupitia mwili wa Yesu na damu ya Yesu yatakuwa, maana tayari nabii wa Bwana ameshatamka neno kwa ajili yake. Wewe sasa unalithibitisha kwa kukiri ushindi. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Haleluya. 2024 ulikuwa ni mwaka wa hatari kwangu. Sema amen. Anaelewa vizuri akili. Amen. Yesu makofi. Ulikuwa ni mwaka wa kuyumba yumba. Kama unayumba yumba namna hii unaweza ukaanguka ukarudi ukakimbia kazi ya Mungu. Lakini sasa 2025 ni mwaka wa kupaa kama tai. Sema amina. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Haleluya. Ongeza makofi tena ya ushindi katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya kupenya kwa jina la Yesu. Na kutamkia na wewe ukainuke. Na kutamkia mafuta yaliyo juu yangu yaende pamoja na Amen. Sema amina ya kutosha. Alafu 2025. Sema amina. Mungu anasema atawafanikisha watu. Sema amina. Ila anasema ufanye kazi yako kwa bidii. Sema amina. Katika kila unachokifanya fanya kwa bidii. Kama ni kuimba, imba kwa bidii. Sema amina. Kama ni kutumika, tumika kwa bidii. Sema amen. Kama ni biashara, fanya kwa utafanikiwa. Neno la unabii limeshaachiliwa kwa ajili yako. Utafanikiwa. Utafanikiwa. Sema amina. Kama ni mwinjilisti, fanya kwa bidii. Uko mwinjilisti? Mwinjilisti na? Sema amina. Pigia Yesu makofi. Hebu simama juu. Sema amen. Salimia hapo. Sikia sauti ile ya mwinjilisti. Ndio nabii na kunabiria. Sema amina. Kama anapoongea hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, yeye aliye mwanaume wa wanaume. Amen.
2025 ukainuke na kuzidishwa. Na kutoa kwenye blanketi ulikuwa umefunikwa. Naona blanketi ulikuwa umefunikwa ili kuzuia huduma yako. Hilo blanketi naliondoa sasa kuanzia muda huu kwa jina la Yesu. Ninatangaza hicho kifuniko kikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Nalivua hilo blanketi. Uanze kuonekana kwenye huduma yako na utumishi wako. Huduma yako ikang'aa na nuru ya wokovu ikatembea na wewe katika jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Haleluya. Sema amen. Mtoto wa katunzi huyu, sema amina. Wa kiroho wa kike. Amina. Pigia Yesu makofi. Ongeza makofi ya ushindi. Kuna wakati alikuwa anahubiri anasema mpaka kieleweke. Sema amina. By power, by force. Kwa sababu baba kiroho ni katuni. Sema amina. Kwa hiyo vile vichemchemi vya katuni vimo ndani yake. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Ongeza makofi ya ushindi tena. Wangapi wamebarikiwa? Wamebarikiwa. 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 Na kutamkia kwa jina la Yesu ukastawi na kuongezeka. Sema amina. Kuna meza ya Bwana na kuna mafuta matakatifu. Sema amina. Utapakwa. Haya ni unabii kwa ajili ya mwaka wako 2000 na ngapi? Na 25. Pigia Yesu makofi. Sasa simama kwa miguu yako. Tunataka tukafunge kila mabaya. Sema amina. Kwa ile dakika chache, funga kila mabaya. Sema amen. Simama kwa miguu yako. Nyosha kwanza mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, ninaomba unisamehe. Nyosha mikono yako, unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea, hata wale ambao niliwakosea bila kujua. Yesu, ninaomba unisamehe. Naomba rehema zako. Naomba unisamehe. Naomba toba na rehema. Ninaungama, ninatubu mwaka unapoenda kuisha. Ninaomba Yesu unisamehe, unirehemu kwa damu yako ya thamani. Unisamehe Bwana. Ninaomba toba na rehema. Yesu, ninapomaliza mwaka, kama kuna mtu ndani ya kanisa hili atusemeshana, ninapopeana mkono na kila mtu, Yesu, ninaomba msamaha sasa kwa kila mtu. Yesu, natoa mizigo yote. Nataka nianze moja na wewe. Yesu, ninaomba unirehemu, naomba unisamehe. Muombe msamaha, muombe mwenzako msamaha. Mshike mwenzako mkono, muombe msamaha, mwambie nisamehe kama nilikukosea mwaka huu. Msamehe, omba msamaha, omba msamaha. Kwa niaba ya kanisa zima toa msamaha. Mwambie nisamehe rafiki yangu. Mwambie nisamehe, nisamehe kama nilikosea, nisamehe kama nilikukwaza. Nataka nitue mzigo nianze moja. Nataka nitue mzigo nianze moja. Mwambie nisamehe, nisamehe, nisamehe. Mwambie nisamehe. Mwambie nisamehe. Amekusamehe. Amekusamehe. Nami nasimama kwa niaba ya kanisa lote, natoa msamaha kwa ajili yako kwa damu ya mwana-kondoo. Mungu akusamehe na akurehemu. Nami nimekusamehe.
Sema amen. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Sema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaingia. Navaa mamlaka ya roho kuanzia muda huu kwa jina la Yesu. Imeandikwa, lolote litakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni. Ninafunga mabaya yote yanayonifuatilia kwenye maisha yangu. Ninafunga mateso yote yanayonifuatilia kwenye maisha yangu. Ninafunga laana zote zinazonifuatilia kutoka kwa bibi, kutoka kwa babu, kutoka kwa wajomba, kutoka kwa mashangazi. Nafunga, nafunga, ninakataa, ninakataa kuvuka mwaka na matatizo na mateso na magonjwa na uharibifu. Kama mwaka unavyoenda, uende na mabaya yote, uende na laana zote, uende na mikosi yote. Anza kufunga na kutabiri mabaya yaende yote na mabaya yaende yote na mwaka 2024. Kataa, kataa, anza kufunga yale mabaya umeyajua yaliyokuwa yanakufuatilia 2024, 2024 ndio tunaenda kuuaga hivyo huo mwaka. Anza kuyavua, vua hiyo mizigo, vua hayo mateso, vua hayo mabaya, funga hayo mabaya, funga hayo mateso, funga uharibifu, funga kila laana, funga kila misiba, funga kila balaa, funga kila mateso. Ninafunga mabaya, ninafunga dhambi, mabaya yaliyonifuatilia 2024, vita iliyonifuatilia 2024, ninaifunga leo, ninaiangusha leo, ninaikataa leo kwa damu ya mwana-kondoo. Ninafunga kila mabaya katika jina la Yesu, kila mabaya kwa jina la Yesu Kristo yaliyonifuatilia 2024 ninayakataa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Fungayo mapepo yasivuke nayo mwaka, fungayo mapepo ya laana, fungayo mapepo ya udhaifu, fungayo wachawi, fungayo majini, funga hiyo mikosi, funga hiyo balaa, hayo mateso, hayo maumivu, leo ninayafunga. Huyo jini makaka leo ninamfunga, huyo Maimuna ninamfunga, huyo Sharifu ninamfunga, huyo Asna ninamfunga, jini Tubiane ninamfunga, utavuka naye mwaka. Huyo mchawi wa ukoo ninamfunga, hautavuka naye mwaka. Huyo adui ninamfunga, hautavuka naye mwaka. Huyo pepo ninamfunga, hautavuka naye mwaka. Huyo makaka ninamfunga, hautavuka naye mwaka kwa jina la Yesu. Huo uovu ninaufunga, hakitavuka naye mwaka. Madeni hayo yakatae yafuke, funga hayo madeni. Ninatabiri juu ya mwaka 2024 unapoweka, uende na mabaya yote, uende na mikosi yote, uende na laana zote, uende na mabaya yote, uende na balaa, uende na mikosi, uende na mahangaiko, uende na uovu wote, kila mabaya ninatabiri kwa jina la Yesu 2024, kwa jina la Yesu, uende na mabaya yote, uende na mikosi yote, uende na laana zote, uende na balaa zote, uende na mikosi yote, yale magonjwa yaende kwa jina la Yesu. Anza kufunga yale mabaya, kataa mabaya, kataa mabaya kwa jina la Yesu. Anza kutabiri kwa jina la Yesu. Kwa damu na kondoo, funga ile mikosi, funga hizo balaa, funga hayo mabaya, funga hayo mateso, funga mahangaiko kwa jina la Yesu. Yakuachie mateso, kuachie laana, kuachie mikosi, kuachie mabaya, kuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila laana, kila balaa, kila mikosi zikuachie kwa jina la Yesu. Magonjwa yadondoke, misiba mizito idondoke, umaskini udondoke, usikufuatilie. Utavuka na umaskini, utavuka na magonjwa, utavuka na mabaya, utavuka na mateso, utavuka na maskini, utavuka na balaa, utavuka na mikosi, utavuka na umaskini, utavuka na balaa, utavuka na magonjwa, utavuka na makosi. Nakataa kuvuka na laana, nakataa kuvuka na mikosi, nakataa kuvuka na madeni, nakataa kuvuka na umaskini, nakataa kuvuka na magonjwa, nakataa kuvuka na balaa, ninakataa kuvuka na umaskini, nakataa kuvuka na mikosi, nakataa kuvuka na mateso, nakataa kuvuka na umaskini, nakataa kuvuka na balaa zote, nakataa kuvuka na mahangaiko, nakataa kuvuka na umaskini, nakataa kuvuka leo. Nadondosha, nadondosha hayo maisha ya mabaya, sitavuka nayo mwaka.
Ya umaskini sitavuka nayo mwaka, maisha ya laana sitavuka nayo mwaka, maisha ya balaa sitavuka nayo mwaka, madeni na mateso sitavuka nayo mwaka. Ninayakataa, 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 ninayakataa kwa jina la Yesu, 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 ninayakataa kwa jina la Yesu. Ninavunja yale mabaya, yale mateso, ninayakataa kwa jina la Yesu, ninayakataa kwa jina la Yesu, ninayasambaratisha kwa jina la Yesu, ninayabomoa kwa jina la Yesu, ninavunja uchawi ule, ninavunja uganga ule, ninavunja miungu ile kwa jina la Yesu Kristo. Ninasambaratisha yale mashetani, yale mapepo, yale majoka, yale majini, ninayasambaratisha katika jina la Yesu. Pasua, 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 kataa kuvuka nayo madeni, kataa kuvuka na hiyo roho chafu, kataa kuvuka na huo umaskini, kataa kuvuka nao hiyo roho ya ukoo ikatae, huo mzimu ukatae, hayo mapepo yakatae, hayo majini yakatae, hao wachawi wakatae, majoka wakatae, mizimu wakatae. Naua majoka huko, naua majini ya ukoo, naua mikosi ya ukoo, naua balaa zote, naua mahangaiko yote, ninasambaratisha kila balaa zote, kila mahangaiko yote yateketee kwa jina la Yesu. Ninasambaratisha mahangaiko yafe, mateso yafe, umaskini ufe, mikosi ife kwa jina la Yesu. Inavunjwa kwa jina la Yesu. Balaa vianguke, uchawi ufe, miungu ife kwa jina la Yesu. Ninawasambaratisha mashetani wadondoke, majini wadondoke, mizimu idondoke, balaa vianguke kwa jina la Yesu. Karababa ripo shaka karabababa, na wavunja kwa jina la Yesu, na kwenda kinyume nao wale mashetani, wale majini, wale majoka, wale mapepo wateketee kwa jina la Yesu, wasambaratishwe kwa jina la Yesu. Ninawaangusha leo, ninawasambaratisha leo, ninawabomoa leo, nafanya vita nao, ninawabomoa kwa jina la Yesu, ninawasagasaga tikitiki, ninawachoma moto kwa jina la Yesu. Wasambaratike leo, waharibiwe leo kwa jina la Yesu. Ninawachoma moto kwa jina la Yesu, ninakwenda kinyume nao kwa jina la Yesu, ninawasagasaka tikitiki kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Yale mabaya, ndoa batili na itowesha, uchawi batili na utowesha, majini makata wateketee kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, sema navuka na ndugu yangu, navuka na mama yangu, navuka na cha kwangu, navuka na nyota yangu, navuka na kibali changu. Anza kuvuka na chako sasa, bado dakika tatu tu. Anza kuvuka, vuka na chako, vuka na chako sasa, haraka haraka, vuka na chako kwa spidi kubwa, vuka na chako kwa spidi kubwa, vuka na chako, vuka na chako, vuka na chako, vuka na chako. Ninavuka na afya yangu, navuka na ndoa yangu, navuka na baba yangu, navuka na mama yangu, navuka na babangu akiwa huru, navuka mashtaka kwa jina la Yesu aliyemweka kwa ndoa kwenye gereza, ninayavunja kwa jina la Yesu. Navuka naye mwaka kwa akiwa huru kwa jina la Yesu. Navuka na ndugu zangu, navuka na mama yangu, navuka na watoto wangu, navuka na mega tatu, navuka na kanisa, navuka na neema, navuka na kibali, navuka na ustawi wangu, navuka na uchumi wangu, ninavuka kwa jina la Yesu. Hakuna mchawi atakayeshika vya kwangu. Navuka na nyota yangu, navuka na baraka zangu, navuka na mafanikio yangu, ninavuka kwa jina la Yesu. Ninavuka kwa torokondo. Vuka na nyota yako, vuka na baraka zako, vuka na mema yako, vuka na ushindi wako, vuka na ustawi wako, vuka na baraka zako, vuka kwa jina la Yesu. Ninavuka kwa jina la Yesu, ninavuka kwa jina la Yesu, ninavuka na ustawi wangu, ninavuka na baraka zangu, ninavuka na ushindi wangu, ninavuka na utele wangu, ninavuka na ustawi wangu, ninavuka kwa jina la Yesu, ninavuka na baraka, ninavuka na mafanikio yangu, ninavuka na ustawi wangu, ninavuka kwa jina la Yesu, ninavuka na ushindi wangu, ninavuka na baraka zangu, ninavuka na baraka zangu, ninavuka na mafanikio yangu, navuka na watoto wangu, ninavuka na kanisa langu, ninavuka na kipawa changu, ninavuka na karama zangu. Sitakuwa wa kawaida. 2025 ni mwaka wa upenyo, sitakuwa mtu wa kawaida. 2025 ni mwaka wa kibali kwangu, ni mwaka wa kuinuliwa kwangu, ni mwaka wa kwenda mataifa mengine. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu, ninavuka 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 na vya kwangu, ninavuka na mafanikio yangu, ninavuka na baraka zangu, ninavuka na mema yangu, ninavuka, vuka, vuka kwa spidi kubwa, Ushindi, lango la mwaka mpya, ingia kwa spidi kubwa, ingia kwa ushindi mkubwa, ingia ile nyumba yako, ingia na baraka zako, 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 ingia na baraka zako. Piga kelele, tayari mwaka mpya, tayari mwaka mpya, piga kelele, piga kelele, toka nje, anza kumshangilia Bwana, anza kumshangilia Bwana, anza kumtukuza Bwana, maana amekuingiza mwaka mpya. Hey, haleluya, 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 haleluya. Anza kumshukuru Bwana, umeingia mwaka mpya ukiwa na viungo vyote viwili. Anza kumshukuru Bwana, ukimshangilia Bwana, ukimtukuza Bwana kwa matendo yake makubwa, ukimwambia Bwana asante kwa kuniinua, asante kwa kunipa mwaka mpya. Ni mwaka wa ushindi, ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa mafanikio, ni mwaka wa ustawi, ni mwaka wa mafanikio, ni mwaka wa utele, ni mwaka wa ustawi. Nimeingia 2025 kwa rehema zako Bwana, ninasema asante, ninakutukuza Mungu wangu, ninakushukuru Baba, ninasema asante kwa utukufu wako, kwa neema yako, kwa baraka zako. Asante Mwokozi, mimi na nyumba yangu, mimi na huduma yangu, umeniingiza mwaka mpya. Baba, asante kwa ushindi mkubwa. Asante Bwana, nimeingia mwaka nikiwa na viungo vyote ambacho hata kimoja kijapotea. Bwana asante, ninakushukuru Mungu, ninakuimbia zaburi, ninakutukuza Bwana wangu kwa kinywa changu, ninakushukuru, ninakutukuza, ninasema asante. Tabiri, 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 nena nena kwa shukrani juu ya moyo wa Bwana, mwadhimishe Bwana, mwimbie Mungu wimbo wa kushukuru, ushukuru Bwana kwa matendo yake makubwa. Karababa, ripesaka, rimandoriaba, karababa, ripoporiabasaka, rimandoriababa, karababa. Wema na fadhili zako nimeziona Bwana, wema na fadhili zako nimeziona Mungu wangu, wema na fadhili zako nimeziona Jehova, wema na fadhili zako nimeziona Bwana, ninaliadhimisha jina lako, ninakushukuru Mungu wangu, ninakutukuza Bwana. Oh, asante Yesu kwa utukufu wako, asante Bwana kwa wema wako na fadhili zako. Asante Bwana kwa mwaka huu, asante Bwana kwa ushindi mkubwa. Baba, asante kwa fadhili zako na wema wako juu ya familia yangu, juu ya meza hii, katika jina la Yesu. Ni mwaka wa mpenyo, ninatabiri juu ya mwaka huu, si wa kawaida juu yangu, si wa kawaida juu yangu. Karabasaka imando karaba ni wa viwango vingine. Baba, asante kwa utukufu wako, asante kwa uzima, asante kwa neema, asante kwa mpenyo, asante kwa tisho la wakuu, asante kwa niketisho la wakuu. Baba, asante kwa utukufu wako, ninakushukuru. Mwadhimishe Bwana, utukuze Bwana, uinue Bwana, utakase, maana Mungu wa majeshi akupe neema zake. Mwadhimishe Bwana, mwambie asante Bwana, asante Yesu kwa matendo makubwa, asante Bwana kwa mwaka mpya, asante Bwana kwa utukufu wako, asante Yesu. Yesu asante, katika jina la Yesu. Karabababa ripopoyabasaka karabashakariabasike rimandoriabasaka karabababa riposhaka. Ujazwe na Roho wake, ujazwe na Roho wa Bwana katika lango hili la mwanzo wa mwaka, ujazwe na Roho wa Bwana karabasaka, ujazwe na nguvu zake, uvike uweza wake, uvike nguvu zake, uvike uweza wake. Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante. Mshukuru Bwana, mwambie Mungu asante kwa neema yako, nimeona mwaka huu. Asante Yesu kwa utukufu wako, nimeona mwaka 2025, nimeona tarehe moja hii. Asante Yesu kwa uhai, asante Yesu kwa uzima, asante Mungu kwa nguvu, asante Mungu kwa matendo makubwa, asante Mungu kwa neema uliyoiachilia ndani yangu. Asante Bwana kwa utukufu wako, asante Bwana kwa matendo makubwa, asante Yesu kwa utukufu, asante Baba kwa maana wewe ni pendo, Asante Yesu kwa utukufu wako, asante Bwana kwa ushindi, asante Bwana kwa utukufu. Baba nakushukuru, Baba nakutukuza, Baba nakuinua. Asante Yesu kwa matendo makubwa, asante Yesu kwa ishara zako, asante Bwana kwa neema ya ajabu, asante Bwana kwa utukufu wako. Baba nakushukuru Mwokozi, ninakushukuru mwenye nguvu, ninakushukuru Bwana wa majeshi, ninakushukuru mfalme wa utukufu, ninakushukuru Bwana wa mabwana. Baba ninasema asante, ninakushukuru Mwokozi, ninakushukuru Jehova, ninakushukuru mwenye nguvu. Baba asante kwa nguvu, Baba asante kwa neema yako, asante Yesu Kristo, asante Bwana wa mabwana, asante Mungu mwenye nguvu. Pokea sifa na heshima, pokea sifa na utukufu, pokea sifa na heshima. Baba asante kwa nguvu zako, Baba asante kwa neema yako, Baba asante kwa utukufu wako. Ninakushukuru Mwokozi wangu, ninakushukuru Bwana wa majeshi, ninakushukuru Bwana wa mabwana, ninakushukuru Mfalme wa wafalme, ninakushukuru Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Bwana wangu, wewe ni Jehova. Baba asante. Mwasilishe Mungu, mwambie Bwana asante, mwambie Yesu asante, mwambie Bwana asante. Ninakushukuru Mwokozi, ninakushukuru Jehova, ninakushukuru mwenye nguvu, ninakushukuru Bwana. Pokea sifa na heshima, pokea sifa na utukufu. Baba asante kwa neema yako, Baba asante kwa utukufu wako, Baba asante kwa nguvu zako, Baba asante kwa ishara zako, Baba asante kwa neema yako, Baba asante kwa pendo lako, Baba asante kwa nguvu zako, Baba asante kwa ishara zako. Yesu asante kwa utukufu wako, kwa nguvu zako. Yesu nakushukuru Baba, ninakutukuza Baba, nalisifu jina lako Baba, naliinua jina lako. Ninakutukuza Yesu, ninakutukuza Bwana, ninakutukuza mwenye nguvu. Asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante mwenye nguvu, asante Yesu, Yesu asante Baba, asante. Pokea sifa na heshima, pokea sifa na utukufu, pokea sifa na nguvu, pokea sifa na heshima. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wewe